Au duniani kote ni amani na mshikamano. Tanzania ni muhimu kuliko kitu chochote. Hatuwezi kufanya biashara za bajaji kama hakuna amani. Kwa lazima sisi vijana wa bajaji leo hii tuseme kwamba tutatetea amani usiku na mchana, kuhakikisha nchi yetu inakuwa tulivu, jiji letu linakuwa tulivu, na viongozi ambao tutawachagua hapa jiji ni wale watakaoweza kuitunza Mbeya jiji yetu vizuri. Hasara ya kuvunja amani, hamwezi kuendesha bajaji kama kuna vurugu barabarani, hamwezi, haitawezekana, wala sija kumdanganya mtu. Mnaweza mkakaa hata miezi 3. Vurugu ni zaidi ya magonjwa yote unayosikia duniani, ni zaidi hata ya CORONA. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhakikisha Mbeya tunafanya mambo yetu kwa upendo na mshikamano. Habari za PROPAGANDA tusiziingilie. Sisi tufanye kazi ya kulinda kwamba Mbeya ni nzuri, na tutamchagua rais wetu kwa kishindo, kwa sababu ameweza kuipeleka nchi yetu katika umoja, mshikamano na upendo. Kwa hiyo washauri bajaji wote wa mkoa wa Mbeya, wa jiji la Mbeya, muhakikishe mnamtafutia Dr. Tulia kura za kutosha. Wangapi watamtafutia Tulia kura za kutosha? Tulia oye! Mnanihakikishia? Kwa mimi nimewaita leo tena, nimewaita kwa utaratibu kwamba asilazimishwe mtu. Wamekuja wenyewe bila kulazimishwa. Kuna mtu amefungwa hapa? Kuna mtu ameletewa gari? Kuna mtu amepewa hela? Tunaongea maendeleo, tunaongea. Kwa hiyo muelewe, ndio maana ya uzalendo. Niwaombe, tutakapoenda mtaani kusaka kura, msitumie matusi, msitumie. Nendeni nyinyi mkarekebishe watu wanaotokana matusi, nyinyi mkawe wastaarabu, mkawaambie, ukisema tunaingia barabarani tutakupeleka mtoni, kwenye barabara iko mbaya na mtoni uko mbaya. Hakuna kuingia barabarani. Wote tutakaa kwenye nyumba zetu, tukishapiga kura tutarudi kwenye ushindi, tutarudi na bajaji kusaka abiria, kupata mihela yetu. Basi sisi kwanza uchumi, hiyo barabarani wapi na wapi? Barabara za kwetu tulizo hazijaisha, tunalalamika tuletewe lami. Lami tulizoletewa tunataka tuingie tukaziharibu, haitawezekana. Kwa hiyo niwaombe, na hili ndio ombi langu kwa vijana wote Tanzania, wa bajaji na wale wa makundi mengine, Tanzania nzima, na waomba Tanzania nzima, kijana yeyote asithubutu kuvunja amani na mshikamano wa nchi yetu kwa nia yoyote ile. Siasa zisikugombanishe, siasa zitapita, maisha yataendelea. Kwa hakuna mtu akwambia hivi, unajua mtu wangu hajashinda tuingie barabarani. Mpira lazima ucheze na mshindi lazima upatikane. Atakayepatikana lazima muunge mkono, ndio mshindi wa Mbeya. Uchumi wa nchi yetu unategemea sana vijana, unategemea sana sisi ambao tuko barabarani. Wewe leo umepanga, unaambiwa usiendeshe bajaji, eti mtu anataka awe kiongozi kwa kulazimisha. Akishakuwa kiongozi wewe utarudi nyumbani, bajaji imenyang'anywa. Hivi huo kweli ni akili hizo kweli? Hizo ni akili? Aende yeye, aende yeye, aende yeye, na tutafurahi akienda, na yeye anajua taratibu kwa kwenda ni wapi, kwa kwenda kwa nchi inaongozwa kwa taratibu, sheria na kanuni, kwamba amani ya Mbeya haipo kuivunja. Na leo viongozi wetu watatoa sauti hapa na wao, asitokee mtu.
Pili, bajaji, ukiona mtu anajenga chuki ya watu wawili, ujue huyo sio baba mwema au sio mama mwema. Kiongozi mzuri anawaunganisha watu, hawabagui watu. Magufuli ametuunganisha. Magufuli oye! Kwa wote, mimi nimwombea Rais Magufuli kura za ndio Mbeya mjini kwa kishindo, na nyinyi mwende mkaombe. Lakini mimi naamini ili Magufuli afanye kazi vizuri anahitaji wabunge wasikivu, na mimi nimekaa na Dr. Tulia ni msikivu. Kwa nimwombee Dr. Tulia kura za kishindo. Nyosha kidole. Wangapi watampa Dr. Tulia? Haya, Tulia oye! Tulia oye! Magufuli oye! Kwa hiyo hayo, kwa nini Dr. Tulia? Mnisikilize vizuri sasa. Najua kwa napiga propaganda. Mimi nimekaa na Dr. Tulia, ni msikivu, mnyenyekevu, lakini anapigika